Min ilahin ghairu inni akhafu alaykum adhabun adhim. Hakika tulimtuma Nuh kwa watu wake, kwa kaumu yake. Aliwaambia, enyi kaumu yangu, mwabudini Mwenyezi Mungu, acheni ibada hizi za shirki, kwani nyinyi hamuna mwingine zaidi ya huyu Allah aliyekuumbeni na akakuleteni ulimwenguni. Hakika ya mimi ninawahofia mkikataa kumkubali Mola wenu, mkaendelea na ibada za kishirikina za kuabudia masanamu na wanadamu, basi Allah atawaletea adhabu iliyo nzito kabisa. Wakasimama wale wazee, wale wenye umaarufu katika kaumu yake. Allah anasema qala almalau min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin. Wakasimama wale wazee, watu wazima, viongozi katika kaumu yake, akasema hakika hakuna tunachokiona kwako ewe Nuh isipokuwa kupotea, upotovu uliokuwa wazi. Wao ndio waliopotea, lakini wanamhukumu Nuh ndiye aliyepotea. Angalia sasa Allah anasemaje? Qala, akawajibu, ya qaumi laisa bi dhalalatun walakinni rasulun min rabbil alamin, enyi watu wangu, mimi sina upotovu wala sikupotea, mimi ni mtume aliyetumwa na mlezi wa ulimwengu. Ubalighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, nimekuja kuwafikisheni ujumbe wa Mola wangu na kukupeni nasaha juu ya maovu mnayoyafanya, na mimi ninajua kuliko nyinyi, kwani ninajua na wahi. Awahajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum walitattaqu wala'allakum turhamun. Au kinachowafanya nyinyi kukubali ujumbe wa Allah kwa sababu ujumbe umepitia kwa mtu mnayomjua. Maana walimwambia sisi tunakujua vizuri A to Z, mpaka makuzi yako tunayajua. Na ndivyo walivyo washirikina, hawaangalii ujumbe uzito wake, wanaangalia wewe ulikotoka, wanakujua juzi tu wewe ulikuwa unajisaidia barabarani, ndivyo wanavyosema. Fakadhabuhu, walimkadhibisha wazi wazi. Faanjainahu, Allah anasema tukamwokoa yeye, waman maahu, pamoja na wale waliokuwa tayari kuwa naye, fil fulki, katika safina, jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina innahum kanu qauman amin, na tukawaangamiza wote waliokuwa wakikadhibisha aya zetu, hakika walikuwa vipofu kabisa. Ndugu Muislamu, Yunus 71 hadi 73, watlu alaihim nabaa Nuhin idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri biayati llah faala Allahi tawakkaltu faajmi'u amrakum wa shurakaakum thumma la yakun amrukum alaykum ghummatan thumma qdu ilayya wa la tanzurun فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين. Wasomee Waislamu habari za Nuh pindi alipowaambia watu wake, ikiwa tatizo lenu nyinyi hamko tayari kupokea ujumbe eti kwa sababu ujumbe umepitia kwa mtu mnayomjua, na maneno yangu yamekukereni kupita kiasi, mmeshanichoka mimi, basi mimi namtegemea Mungu kwanza, hamwezi kunifanya chochote. Alafu nyinyi kaeni pamoja, tafuteni washirika wenu, pangeni mikakati ili munidhuru, alafu mtaona mtaweza au hamtoweza. Jaribuni alafu mtaona. Wazaramu wanasema geza ulole, jaribu utaona. Na Nuh akawaambia fanyeni ili mjue mimi mtume, niguseni kama mtaweza. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema